Finale.
Hili hasa mwenye kichwa chake yupo Mheshimiwa Tabia, lakini niseme tu kwamba Zanzibar tumefarijika kwamba sasa wabunifu wetu hususan katika masuala ya mitindo tunatembea vizuri. Kweli dadangu hapa, dada Hadija Mwanamboka alikuwa akisema Zanzibar tunapenda kuvaa, lakini pengine tulikuwa nyuma katika kubuni namna ya kuvaa, na kwa sababu ilikuwa ikionekana labda masuala ya mila, desturi zetu Zanzibar ni mashaka sana, lakini niseme tu ubunifu sio uhuni, sanaa ni vipaji. Tunapokwenda leo kuwa pamoja katika Samia Fashion Show, tumeona kwamba ni wazo la ubunifu wa vazi la mama limekuja hadharani, limeleta haiba, limeleta utamu wa mama anavyokuwa, ambapo na mtu mwingine yote inawezekana. Kwa hiyo niseme tu hapa isiwe mwanzo, tungependelea haya yaendelee. Karibuni sana waandaaji wabunifu Zanzibar, haya mambo kwa kweli tunayataka, na sisi kama watu wa sanaa tutaendelea kuyahamasisha, kuyasimamia, na kwa kweli tuna miongozo sasa. Kama kuna hili na lile linaleta hitilafu, tutaangalia katika miongozo yetu ya maadili Sera, lakini hata sheria, ili mambo haya yawe vizuri zaidi. Kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri, nafikia sasa tunaye meza ambaye tunaye Mheshimiwa Waziri wa Kazi pamoja na Uwekezaji Zanzibar, ambaye naye natamani na yeye katika uwekezaji, Mheshimiwa Waziri, kwenye sanaa pia huko tusukume sukume kidogo kuwekezwa.
Kutoka Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi, Uwekezaji na Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Katibu Mtendaji wa BASFU, mabalozi mbalimbali, Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, Jokate Mwegelo. Lazima itifaki izingatiwe ndugu zangu, pamoja na ujaji, lakini lazima itifaki izingatiwe. Wasanii mbalimbali mliopo hapa wote, naomba kuzingatia itifaki yenu. Ndugu wanahabari, vijana wote, wana mitindo, Mama Hadija Mwanamboka, kwa kweli mimi mwenyewe leo nimefurahi sana sana sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kuwashukuru wote ambao kwa namna moja au nyingine mmefanikisha tukio hili. Watu wanasema shughuli ni watu na watu ndio sisi, na tulikuwa tunanong'onezana na Mheshimiwa Sharifu kwamba tuna changamoto ya ukumbi, na tunajua kama tuna changamoto ya ukumbi tunapopata matukio kama haya. Kwa hiyo tutaendelea kumsisitiza Mheshimiwa Rais juu ya kuharakisha, kwa sababu tayari kila kitu, mipango ya kujenga ukumbi mkubwa wa shughuli kama hizi imeshakamilika, tutajenga, na tunamshukuru Mheshimiwa Sharifu ametupa eneo la uwekezaji Fumba, tunajenga ukumbi mkubwa ili tukiwa na matukio tuwe na watu wengi, kwa kweli itapendeza sana. Lakini vile vile tumepewa dhamana hizi na waheshimiwa marais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi ya kusimamia mambo mbalimbali ikiwemo mambo haya ya sanaa. Na kwa kweli nilipopata tu wito huu siku sita kufika alfajiri, najua wengine wadau mnajua tuna marathon na Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa. Kwa hiyo hapa tukimaliza tu inabidi twende tukalale ili tuamke, lakini kwa umuhimu na ukubwa wa tukio hili nilisema siwezi kukosa. Nimekuja kwa kweli, nimejionea na nimefurahi. To me kama waziri wa sanaa, najua kuna wabunifu wengi, na kwa kweli mpaka maswali Baraza la Wawakilishi naulizwa, najibu, lakini sometimes najibu with some sort of guiltiness, kwa sababu nakiri kama wizara bado hatujawasaidia vya kutosha wabunifu. Wako wabunifu wa aina nyingi, na leo nadhani tumejionea wabunifu wa mavazi. Kwa hiyo nataka nizungumze mambo kama matatu ambayo itakuwa ni ahadi, na Hadija Mwanamboka nitakubebesha jukumu la ufuatiliaji wewe na wenzako. La kwanza, tukio hili tuliambiwa mmeanza mwezi wa 10 na mlianzia Dar es Salaam, mmekuja kuleta huku. Tunataka mwakani pia tukio hili liletwe huku, na tungependa na tungefurahi mimi na Mheshimiwa Sharifu mtushirikishe mapema. Kwa hiyo 50% of the budget ya shughuli tuibebe sisi ili tuweze kufanya shughuli nzuri, kwa sababu nafahamu kwenye kuandaa mambo haya kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo tukikaa kwa pamoja na mkituambia mapema zaidi, kwa kweli tutawasupport kwa 100%. Mheshimiwa Sharifu akivuta simu moja tu ukumbi mnaweza mkaupata for free, you don't pay manake. Kwa hiyo tutaweza kusaidiana kwenye vitu vingi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni la wabunifu ambao tumewaona hapa, vijana wadogo sana. Mheshimiwa Sharifu alikuwa ananikamata mkono, kuna wengine wakipita kama machozi anataka kunitoka, nahisi kabisa sijui ndugu yangu wangapi, lakini wamefanya vitu vikubwa. Kwa hiyo katibu mtendaji upo hapa ndugu Juma Chum, hawa wa leo manake tunajua wako wengi, lakini hawa wa leo utawachukua namba zao na kuhakikisha wanawezeshwa ipasavyo. Mheshimiwa Sharifu amesema kwamba Mheshimiwa Rais ameweka fedha nyingi za uwezeshaji. Mimi naomba nizitaje, maana kwa sababu ya kuumwa na vijana wenzangu nimezikariri. Najua kwamba Mheshimiwa Rais ameweka shilingi bilioni 36. Shilingi bilioni 36 kwenye uwezeshaji tu wa vijana, wanawake pamoja na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hatuna, yani leo Mheshimiwa Sharifu hapa nikisema nikiwaleta hawa, manake sijui wako designers wangapi, wakatengeneza kikundi cha temporary ili wajipatie fedha, naamini hakutokuwa na urasimu.
Naamini ndugu yangu Juma Burhani atakuwa pengine anafuatilia hili, ameliona na amelisikia. Na pengine kwenye vikao wakati nakuwa mkali mpaka kuna baadhi ya watu wanakasirika, waelewe kwa nini nakuwa mkali. Kuna vijana wengi wadogo lakini wanafanya vitu vikubwa. Tusipowawezesha wanadumaa, wanaacha. Lakini tukiwawezesha watakuja juu, watawarithisha wenzao, na kwa kweli swala hili litakuwa ni swala kubwa. Ndugu yetu Magese, tunakushukuru. Tungependa kuona pia mwakani kutokana na influence ulionayo ukatualikia watu mbalimbali wa nje huko Ufaransa na nchi nyingine, wakaja wakaona Zanzibar jinsi gani wana vipaji na Zanzibar jinsi gani wanaweza kubuni hivi vitu. Kwa hiyo tungependa kuona na tunaamini mwakani tutafanya kwenye ukumbi mkubwa wa kutosha, kwa hiyo tupate na wageni wa nje, watalii waje waone kabisa mambo hayo. Lakini pia jengine ningependa kuona mchanganyiko wa designers. Tupate designers kutoka Tanzania bara, tupate designers wa hapa. Ni jambo zuri la kwamba leo tumepata kuona vijana wenzetu, lakini tukichanganya inanoga zaidi, na vijana wa Zanzibar wanaendelea kukop kutoka kwa wenzao ambao kwa kweli kwa kiasi fulani wamefika mbali. Kwa hiyo tukichanganya na ule muungano wetu hapo sasa ndo unakwenda kushika kasi. Lakini vile vile nadhani ifikie wakati sisi wizara tuseme kwamba hili jambo tumelipokea. Jambo hili limeleta mkusanyiko wa watu wengi. Nimeona watu wa ngoma pia wamekuwepo hapa, wameonyesha utamaduni wa Kibati, na kama mnavyojua ngoma ya Kibati Mheshimiwa Dr. Samia anaipenda sana, Mheshimiwa Dr. Mwinyi anaipenda sana. Ni ngoma ambayo inatambulisha ule Uzanzibari wetu. Kwa hiyo kupitia mambo haya hata yale mambo mengine ya sanaa yanaendelea kuonekana. Kwa hiyo to me niseme kwamba leo nimekuja kupokea maombi. Unajua kuna njia nyingi za kufanya maombi, na wengine wanaweza tu kusema nigaie pesa, ukakosa ukapewa kidogo, lakini wale ambao wanafanya vitendo kwamba nigaie pesa kwa vitendo, wale wanastahili kupata nyingi. Kwa hiyo 50% of the budget tutaibeba. Mimi na Mheshimiwa Sharifu huwa hatushindwi tukiamua jambo letu. Tunaomba mapema tupate barua, tupate budget proposal, lakini pia mje mkae na watu wetu wa utamaduni na sanaa ili kushauriana zaidi mambo gani ya kuongeza. Kuna vitu vingi vya kufanya kwenye fashion, tunaweza tukasaidiana. Kwa hiyo mimi nadhani tusiwe na speech kubwa leo. Watu nadhani wana hamu ya kusikia matokeo. Mwijaku ameshatabiri matokeo, utadhani yeye ndo jaji, yani sijaelewa inakuwaje. Lakini najua Mheshimiwa Jokate pale anajua nini anafanya. Mimi naomba Mheshimiwa Jokate, Idris, Happiness na wengine msiende na influence ya Mwijaku. Najua hamtaenda, nasisitiza, maana Mwijaku ana ushawishi, yani uko vizuri. Kwa hiyo naomba sana tusubiri tu matokeo. Mimi nimefurahi sana, tumeyapokea na tuko pamoja na nyinyi kwa kweli. Tutajitahidi kuhakikisha kwamba tasnia hii ya sanaa na ubunifu inakuwa kwa upande wa Tanzania bara na upande wa Tanzania Zanzibar. Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha. Maana bila ya yeye pamoja na Dr. Mwinyi kutuona sisi vijana, pengine kwa namna moja au nyingine, najua ni ngumu hapa kumleta mzee hapo akaja kuangalia fashion, pengine sasa hivi watu wangekuwa wanasinzia tu. Kwa hiyo sisi vijana wenzenu tuna kila sababu ya kukimbizana kuona kwamba mnajisikia kwamba mna wenzenu kwenye serikali wa kuwasemea na kuwasaidia na hatimaye kuwafikisha wengine mbali. Na kutakieni kila laheri. Asanteni sana, nimefurahi kuwepo hapa. Mmefanya shughuli kubwa, shughuli hii ya kibabe. Yaani Mwanamboka, wewe ni mwanamke na nusu, unaweza, unaweza na tena. Hongereni sana, hongereni majaji, hongereni wasanii, mmekuja kwa wingi, akina Wema, kina nani. Ni jambo kubwa. Mimi nimekaa pale naona mapicha tu yanatumwa, yaani watu wanasema Zanzibar kwa nini hatujaenda? Kumbe bora wasije, maana ukumbi mdogo. Kwa hiyo next time tutajitahidi kuwa na eneo kubwa na tutafanya shughuli moja kubwa kubwa zaidi ambayo itafana sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.